Mbunge wa Mvita, Mohamed Soud Machele, amepinga pendekezo la maseneta kufutilia mbali hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge. Akizungumza katika uwanja wa shule ya msingi ya Ronald Ngala, eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa, wakati wa utoaji wa buraza ya vyuo vikuu na chuo, Machele amesema maseneta hao wamedanganyika kutaka kitita hicho kufutiliwa mbali, akitaja pendekezo lao kuwa halikushauriwa.
Kitu cha kushangaza, utapata ndugu zetu kutoka Senate wanasema NGCDF iwe abolish kabisa, haisaidii jamii. Na sisi tumeshangaa sana kama wabunge, baadhi ya maseneta kutoa tamko hilo. Kama tunavyojua, CDF inasaidia pakubwa na project upande wa education, upande wa development projects za CDF ziko visible kushinda any other part of ministry or project ndani ya ministry ya ndani ya Kenya.
Aidha, amesema CDF imefanya kazi kubwa sana kuboresha elimu na miundombinu. Katika kuboresha elimu katika eneo bunge la Mvita, mbunge huyo ametoa shilingi milioni 20 ili kuwanufaisha wanafunzi 2200 wa vyuo vikuu na vyuo. Akiongezea, amepongeza kizazi cha vijana almaarufu Gen Z kwa ujasiri na ushujaa wao katika kuongoza ajenda ya mageuzi ya mswada wa fedha nchini.
Leo tuko hapa mwanzo kutoa basari za university na college ambayo imebenefit watoto 2200, amount of 20 million. Na few months ago tulitoa basari ya secondary amount of 44 million. So hii yote ambayo imebenefit watoto 7,000. Ukifanya hesabu, a total of almost 10,000 students wamebenefit kutoka kwa NGCDF upande wa masomo, education. Na education is the key success in life. Ni upande wa Gen Z, nataka kuwapongeza vijana kwa ile initiative wamefanya, na kama minority ndani ya bunge nimeona ndani ya house nimejipata tuko kwenye minority, lakini nje na support ya Gen Z na public tumejipata tuko kwenye majority. So nitawa advise vijana wawe na msimamo huo huo na tuangalie njia gani tutasukuma Kenya yetu mbele.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIX TV, we can fix it.